TV bora na ya maadili inayotupa yaliyo ya kheri. Waislamu lijueni hili, TV bora ni Al-Haajar. Twatangazia dunia leo, twawapa habari, twamshukuru Jalia kutuletea ya kheri. TV imetujia hii yetu Al-Haajar, hii yetu Al-Haajar.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Al-Haajar TV. Kabla ya yote, kwanza nikukaribishe katika kipindi chako hichi cha Al-Haajar Mtaani, na kama ninavyojua kila siku ya Jumatano tunakuwa ni wenye kuzunguka katika mtaa mmoja wa hapa mji wa Mombasa ili kuwauliza wakazi wa eneo hilo masuala mbalimbali kuhusiana na dini yetu hii ya Uislamu. Wiki iliyopita tulikuwa katika eneo la Mwembe Tayari, na tulipokuwa hapo swala letu lilikuwa katika eneo la Mwembe Tayari, ni sura gani ina bismillah mbili, vile vile ni sura gani haina bismillah kabisa. Na watu katika eneo hilo wingi walianguka. Tukaonelea leo tuje katika maeneo karibu na Masjid Shibu ili kuwauliza watu swala ambalo tumeliandaa kwa siku ya leo. Swali letu la leo litakuwa linatokana na kitabu cha Qur'ani tukufu. Tunajua kitabu cha Qur'ani tukufu ndicho kitabu bora kuliko vitabu vyote vinne ambao viliteremshwa kwetu sisi binadamu, na alipewa mtume bora ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na swala letu la leo litakuwa wanitajie tu idadi ya sura ambazo zimeitwa kwa jina la wanyama. Ni sura ngapi haswa zimetajwa kwa jina la wanyama? Na unitajie sura tatu tu ambazo zimeitwa kwa jina la wanyama. Ungana nami wako Abdulrahman Alwi tukipata majawabu yao. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwaje na wewe ni mkazi wa wapi mzee wangu?
Mimi ni mkazi wa huku Fadha, yani Chundwa tuseme ni
Na majina yako unaitwaje?
Muhammad Hassan Moja.
Muhammad Hassan. Sasa mzee wangu, pengine utueleze tu kwa ufupi kitabu cha Qur'ani kina maana gani kwetu sisi Waislamu?
Kitabu cha Qur'ani kina maana sana, kina maana.
Ndio.
Kingalikuwa kitabu cha Qur'ani kuwa hakina maana tena, maana wote iko kwenye Qur'ani.
Umuhimu wa hichi kitabu cha Qur'ani kwetu sisi binadamu ni kama gani?
Hichi muhimu wa hichi kitabu cha Qur'ani, sisi tumeletewa hii Qur'ani na Mungu ili tufuate hii Qur'ani, tufuate hii Qur'ani. Kitabu cha Mungu yani.
Naam. Sasa swala langu la wiki hii tunauliza watu ni watupe idadi ya sura ambazo zimeitwa kwa jina la wanyama. Ziko ngapi?
Suratul Baqara ni
Ziko ngapi kwanza mzee wangu?
kuiva ziko ngapi siwezi kukwambia.
Naam, basi nitajie nne tu, sura nne.
Suratul Baqara ndio ni hiyo, ndio naifahamu zaidi ni hiyo kwa wanyama.
Suratul Baqara, wewe unaifahamu hiyo peke yake. Bakara maana yake nini?
Hmm?
Bakara maana yake nini?
Yani Bakara ni ng'ombe.
Sasa ndugu yangu, mimi nina swali kuhusiana na hichi kitabu cha Qur'ani. Kwanza tu kabla hujaanza na swali langu, tueleze kitabu cha Qur'ani unakifahamu vipi wewe?
Kitabu cha Qur'an najua hii ni mwongozo wa Waislamu, hii inateremshwa kwa waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na umetuambia kitabu cha Qur'ani ni mwongozo wetu. Sasa nitajie idadi ya sura ambazo zimeitwa kwa jina la wanyama katika kitabu cha Qur'ani.
Sura za wanyama,
Idadi ya sura zilizoitwa kwa jina la wanyama ziko ngapi?
kusema ukweli sitaki nikufiche. Mimi kwa sasa hii siwezi jua ni ngapi, siwezi kuambia najua ni ngapi.
Hujui ni ngapi?
Sijui ni ngapi.
Basi nitaka uniambie hivi tu. Nitajie sura mbili zilizoitwa kwa jina la wanyama.
Kuna Suratul Fil, kuna Suratul Hud,
Suratu Hud. Haya, umenitajia hizo mbili. Sasa twende Suratul Fil imeitwa kwa mnyama gani?
Elephant,
Elephant. Kwa Kiswahili
ndovu,
Suratu Hud.
Hud hiyo sijui hiyo.
Tuambia mwenyewe Hud, lakini
Sijui kwa Kiswahili.
una uhakika umepata hapo?
Ni hakika si mnyama pia Hud.
Kwa majina unaitwaje kwanza mzee?
Ahmad Said Karama.
Mkazi wa wapi?
Mimi mkazi wa hapo Mwembe Tayari.
Mwembe Tayari. Sasa mzee wangu, swala la kwanza kabla hujaanza nataka tu utueleze kitabu cha Qur'ani ni kitabu gani na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana umuhimu gani kwetu sisi?
Kitabu cha Qur'ani mwanzo ni akhar al-kutub arbaa, ni kitabu cha mwisho aliyokusanya vitabu vinne vya manabii mwanzo hiyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumuliwa kwetu sisi ni akhir al-anbiya na ni rahmatan lilalamin, siona na mambo mingi yani ametufundisha rahma, ametuonesha vipi kutangamana, vipi binadamu kwa wa'tasimu bihablillahi jami'an. Basi ni kama mambo hayo tu inshallah.
Mashaallah, mzee wangu kwanza umemweleza vizuri sana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Jazakumullah khairan.
Sasa swali limekuja hapa. Katika kitabu cha Qur'ani nataka tu unipe idadi ya sura ambazo zimeitwa kwa jina la wanyama.
Mimi sitakwambia urongo au hapo sitaki kufutu kitu ambao sijui, shaona.
Pengine kama una ufahamu wowote wa sura ambayo imeitwa kwa jina la wanyama.
Wallahi pia sitaki kutoa fatwa yote.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina unaitwaje ndugu yangu kwanza?
Naitwa Hussein
Ni mkazi wa wapi?
hapa Changamwe.
Changamwe. Sasa ndugu yangu Hussein, tunajua kitabu cha Qur'ani alipewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe unafahamu vipi kwanza mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Mtume ni kipenzi chetu, ni kielekezo chetu, ni mwenye tunafuata.
Na vile vile utueleze hichi kitabu cha Qur'ani ni kitabu gani?
Ni kitabu cha Allah.
Ameteremshiwa mtume Muhammad.
Salam.
Sasa swala langu la leo fupi tu, unitajie tu idadi ya sura ambazo zimeitwa kwa jina la wanyama.
Al-Baqara.
Al-Baqara,
Al-Baqara.
nyingine pengine tajie tatu tu, ushataja moja bado nyingine mbili.
Al-Baqara. No, sawa.
Sasa hii Al-Baqara inamaanisha nini?
Ni inamaanisha ng'ombe kao.
Ng'ombe kau. Mashallah, umepata hilo moja peke yake, lakini hujapata idadi, hujapata wako wangapi. Kwa hivyo tegea Al-Haajar TV ujue zaidi kuhusiana na jibu hilo. Kitabu cha Qur'ani kina umuhimu gani katika maisha ya Uislamu?
Umuhimu wake, unajua Qur'ani ni ufunguo wa dunia. Ufunguo yani kiama, hiyo ndio itakuwa ufunguo wetu.
Sasa ndugu yangu Saide, leo tunazunguka mtaani. Kila wiki tunafanya hivyo, tunauliza watu swala moja tu. Swala ambalo nataka kukuuliza wewe, unitajie idadi ya sura ambazo zimeitwa kwa jina la wanyama. Nitajie tu idadi ziko ngapi?
Hapo kusema kweli sijui hapo.
Hujui. Basi nitajie zile sura ambazo zimeitwa kwa jina la wanyama, moja tu, moja.
Suratul Nas ama Nas.
Suratul, maana yake nini Suratul Nas?
Kwa majina naitwa Hamza Mohamed.
Hamza Muhammad, wiki iliyopita tulikuwa nawe na wiki hii tumerudi tena. Unajisikiaje kwanza?
Nashukuru, alhamdulillah, niko sawa kabisa.
Wiki iliyopita ulipata ilmu.
Nilipata kidogo, nashukuru.
Nikuulize tena hilo swali.
Niulize swali.
Utalijua lile swali la wiki iliyopita?
Nitalijua sana.
Vizuri sana. Sogea tu mbele kwa sababu ya watu kupita pita. Haya, sasa swali langu la wiki iliyopita ilikuwa ututajie sura ambazo kuna bismillah mbili ndani yake. Ilikuwa ni sura gani?
Sura ambayo ina bismillah mbili ni Al-Namli.
Suratun Namli. Haya, na swala la pili lilikuwa ututajie sura ambayo haina bismillah kabisa. Ilikuwa sura gani?
Sura ambayo haina bismillah ni Suratul Tauba.
Masha Allah. Hii inaonyesha kwamba kipindi hichi kinafanya kazi, kinafunza. Urongo kweli?
Mashaallah, hivi ndio vizuri kabisa kutuelimisha tupate elimu.
Naam, shukran sana ndugu yangu. Sasa swali la wiki hii nataka unitajie idadi ya sura ambazo zimeitwa kwa jina la wanyama. Ni sura ngapi?
Idadi ya sura ambazo zimeitwa kwa jina la wanyama, mimi naweza zitaja tatu.
Zimeitwa kwa jina la wanyama. Nataka idadi yake kwanza. Tuanze na idadi, ziko ngapi?
Idadi Ziko kama tano kama sijakosea, ama tatu.
Ziko tano. Ziko tano.
Tano ya.
Hebu nitajie nne basi.
Nataja tatu mimi.
Nitajie tatu.
Al-Namli, Al-Fil, Al-Bakhra.
Al-Namli, Al-Fil, Al-Bakara. Maana namli ni nini?
Namli ni ndege.
Namli ndege.
Ni namli ni mwewe sijui.
Mwewe. Al-Bakara nani?
Al-Baqara ni ng'ombe.
Ni ng'ombe. Na mwisho umetuambia ni gani?
Mwisho Alfili.
Alfil. Alfil nani?
Ndovu.
Ndovu. Naam, na tuko hapa leo tumeweza kukutana na Sheikh Nasihu Shibu ili aweze kutueleza na kutupa majawabu yetu ya siku ya leo ili tupate kufahamu na tupate ufafanuzi zaidi kuhusiana na idadi ya sura zilizoitwa kwa jina la wanyama, na vile vile Sheikh ataweza kututajia sura hizo. Naam Sheikh, fursa ni yako. Kwanza tu utupe majina yako na utuambie ni mkazi wa wapi na cheo ambacho unacho katika eneo hili.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Ustadh Nasihu Shibu. Mimi ni mudir wa Madrasatu Shigog Birrul Walidain ambayo iko hapa msikiti Shibu juu. Kadhalika ni Muslim Marriage Officer, wakadhalika ni mediator. Kwa hivyo shughuli zozote hizo ukiwa una shida nazo unaweza kuja kwangu ukazipata inshallah.
Naam, nimefurahi sana kusikia ya kwamba wewe ni mmoja wa wale machifu kadhi katika eneo hili la Mombasa. Pengine tu tueleze zile changamoto ambazo nyinyi kama machifu kadhi mnaweza kuzipitia katika hizi siku ambazo tuko.
Tayib. Changamoto ambazo kwamba tunazipitia, ya kwanza nimeipata leo hii. Juzi nilimwozesha jamaa mwingine hapa hapa mtaani, wakakubaliana mahari yao ni shilingi 10,000, lakini hana cash, atampatia baadaye. Haijamalizika wiki, nimepigiwa simu, kumekwisha kuanza mzozo, mke na mume watakuachana. Sababu ni nini? Mume aliahidi atatoa zile pesa 10,000, lakini mpaka sahi hajatoa hata shilingi. Hivyo ndivyo vitu ambavyo kwamba viko sahihi. Hiyo ni ya jana. Changamoto ya pili ni kwamba wanawake maskini wanaonewa sana. Mtu pengine anamuoa mwanamke leo, baada ya kumuoa hampiti nyumbani kwake kabisa, chakula hampatii, yani hamuulizi kwa kheri wala kwa shari. Hiyo ni changamoto ambayo kwamba sisi wanaume tunawatesa wanawake wetu. Ya mwisho kabisa, changamoto ambayo kwamba tunakabili ni kwamba wanawake saa nyingine wanaolewa pasina kupitiwa kwa idhini. Mwanamke atakuolewa, pengine babake amefariki, hana ndugu yake, hana ami yake, Idhini yake huwa mpaka apate kwa nani? Kwa chief kadhi. Mtume asema alqadhi waliyun liman la waliya lahu, kadhi ni wali kwa mtu ambaye kwamba hana wali. Lakini yule mume sangine humdanganya yule msichana, na msichana pengine naye hana dini, akamwambia haina haja, hata huyu shekhe hapa mwenye kukuozesha anaweza kuwa kadhi wako, na akaolewa. Bila shaka hapo huwa hakuna ndoa.
Naam, Shekhe, leo tumekuwa mitaa haya ya Masjid Shibu hapa karibu, na swala letu lilikuwa ni kuhusiana na idadi ya sura ambazo zimeitwa kwa jina la wanyama. Pengine tu utupe ni sura ngapi zimeitwa kwa jina la wanyama?
Sura ambazo kwamba zimeitwa kwa sura za wanyama ni 6, na ukitaka nitaje mojawapo ni Suratul Baqara, ya pili ni Suratul An'am, alafu kuna Suratu Namli, alafu kuna Suratu Ankabut, alafu kuna Suratul Fil na Suratu Nahli.
Sasa Shekhe, umetutajia vizuri, pengine sasa utupe majina pamoja na maana yake, ama kwa Kiswahili huyo mnyama anaitwaje?
Kwanza kabisa ni Bakara. Bakara kama tunakavyomjua ni ng'ombe. Kuna sura inaelezea masala ya ng'ombe kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kadhalika kuna Suratul An'am. Suratul An'am ni sura za inaelezea mambo za wanyama. Kadhalika kuna Suratul Ankabut. Ankabut nafikiri yule mnyama ambao kwamba kila mmoja anamjua, yule ambao kwamba anajitanda sehemu fulani vile. Sawa. Alafu mwingine ni fil. Fil ni ndovu na kila mtu anamjua ndovu.
Wa mwisho kabisa ni Suratu Nahli ambapo kwamba nani ni hawa waitwa nyuki. Naam.
Sasa pengine utueleze tu, mashallah umetupa majawabu yetu ya leo kwa uzuri zaidi. Hasa umuhimu wa Waislamu kuijua dini yao ya Uislamu ni kama gani, Shekhe?
Umuhimu wa Muislamu kujua dini yake ni kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile alivyoamrishwa na kujiepusha na makatazo alokatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Shukran sana Sheikh wetu kwa kuwa nasi siku ya leo.
Barakallahu fikum.
Amin, amin. Katika Qur'ani kuna sura kadhaa ziliweza kupawa majina ya wanyama. Sura hiyo idadi yake ni sura 6 ziliweza kupawa majina ya wanyama. Hayo ndio yalikuwa majawabu ambayo tulikuwa tukitarajia kwenye siku ya leo kuyapata, lakini wakazi wa eneo hili hawakuwa wakifahamu, lakini alhamdulillah waliweza kujaribu ili kuonesha ya kwamba bado wana kiu ya kuijua dini yetu hii ya Uislamu. Mimi nimekuwa wako Abdulrahman Alwi, nyuma ya kamera akiwa ni ndugu yangu Kea. Tukutane wiki ijayo insha Allah.
Al-Haajar TV, mwangaza kwa umma.